Tumepata swali kutoka kwa ndugu yetu anatokea Malawi, anaitwa Mkandawili. Mkandawili kutokea Malawi, yeye ana swali, anasema ana tatizo la fungus, ana tatizo la fungus linamsumbua sana, ameshalitibu, anakwenda mahospitalini, anapata dawa linapoa, alafu baada ya muda linarudi tena. Fungus hizi ziko sehemu za siri ndio zinazomsumbua, na zingine ziko kwenye vidole, kwa vidole vya miguu anasema, na sehemu za siri fungus zinamsumbua. Sasa anauliza nini dawa ambayo itasababisha kumaliza kabisa tatizo hili la fungus? Asante ndugu yetu Mkandawili kutokea katika nchi ya Malawi kwa swali lako. Ndiyo, matatizo ya fungus ni moja kati ya matatizo yanayosumbua sana, ni matatizo yanayowasumbua watu wengi mno. Watu wana fungus za sehemu za siri kwa miaka mingi, wanatumia dawa mbalimbali, lakini wanakuwa hawaponi hayo matatizo. Sasa leo acha tukufundishe wewe pamoja na watu wengine dawa ya fungus, ima ziwe sehemu za siri ama ziwe katika miguu ama fungus sehemu yoyote, fungus zinazosumbua. Fanya hivi, tafuta limao kisha utatumia kama ifuatavyo. Malimao 8 ya katekate, limao 8 zikatekate vipande vidogo vidogo vile vile vikiwa na maganda yake. Weka kwenye maji ya lita 2 na robo, chemsha mpaka ile robo iishie jikoni. Kisha ile lita 2 iliyobaki utakuwa unakunywa haya maji, unakunywa haya maji kikombe kile kidogo kile kama cha kahawa, unakunywa asubuhi, unakunywa na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 11. Alafu kipande cha limao, kata kipande kila siku ndani ya hizi siku 11, unasugua zile sehemu zenye fungus, kama ni ukeni au kwenye uume, yani sehemu za siri, unasugua zile pachipachi zote na kile kipande cha limao, yale majimaji ya limao unasugulia sehemu za siri, kama kwenye miguu, kama vidoleni, kama kwenye makwapa, ama sehemu zote zenye pachipachi ambazo unaona kuna fungus au kichwani, sugua na kile kipande cha limao, kisha kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa kile ulichopika, ulichochemsha katika jiko, yani vile vipande vya limao ulivyochemsha, kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa kile kiglasi kidogo asubuhi na jioni, siku 11. Sugua na kipande cha limao asubuhi na jioni, siku 11. Fangasi itaisha na haitorudi tena. Yani swala la fangasi baada ya siku 11 utalisikia kwa wenzako. Hiyo ni tiba kubwa sana kwa matatizo ya fangasi. Imetibu, inatibu na inaendelea kutibu. Tatizo la fangasi sio tatizo kubwa. Fungus inatokana na maambukizi, maambukizi ya au fungus wenyewe. Kwa hiyo inawezekana ili kutokomeza fungus, wakati mwingine unasema unajitibia alafu inarudi, ni kwa sababu unajitibia peke yako. Kama ni mwanamke ndugu yangu Mkandawile, ndio unataka umtibie, maana yake amtibie na mume wake. Yani kama wewe Mkandawile unataka kujitibia, maana yake na mume wako na mke wako pia umtibie, ili isitokee mmoja akamwambukiza mwingine. Kwa hiyo jitibie wewe, mtibie na mwenza wako. Kama mwanamke amtibie na mumewe, kama mwanaume amtibie na mkewe. Hiyo ni dawa kubwa sana ya matatizo ya fungus. Fungus haitokusumbua tena na utaisikia kwa watu wengine. Kipande cha limao, sugulia sehemu zote zenye fungus, sehemu yoyote iliyokuwa na fungus sugulia kipande cha limao, na nyingine utafanya kunywa. Asante kwa swali lako ndugu Mkandawile. Sisi ni Kimimbi Herbal Clinic, wataalamu wa tiba mbadala. Tunatibu magonjwa mbalimbali. Kama una swali unataka kutuuliza, tuandikie hapo chini swali lako. Andika jina lako, sehemu ulipo, pamoja na swali lako, nasi tutakuona kisha tutakujibu swali lako. Kwa tiba pamoja na ushauri, karibu sana kwenye kliniki yetu. Karibu.